Kaya 280 zenye wakazi zaidi ya 400 zilizopo kata ya Kwembe mtaa wa Mloganzila kitongoji cha Butiama wilayani Kinondoni Dar es Salaam ziko katika hatari ya kupata magonjwa ya kuhara na homa matumbo kutokana na kutumia maji machafu yanayotokana na chemchem. David Ramadhani ameandaa taarifa zaidi.
Channel 10 imeshuhudia wanawake wa eneo hilo wakigombania maji ya chemchem ambao wanadai na walazimu kuamka saa 10 alfajiri ili kuvizia kupata maji hayo ambayo hata hivyo ni machafu kwa muonekano na si salama.
Mimi nimekuja hapa saa 9 usiku kupanga foleni. Mwingine anakuja hapa asubuhi. Maji tumeyagombania hata nimwambie mama ni
Wakazi wa eneo hilo wameiomba serikali kuingilia kati ili kupatia huduma ya maji safi na salama kupitia kampuni ya huduma ya maji safi na salama DAWASCO, ambapo tayari wananchi hao wameshachimba mitaro kwa ajili ya kusambaza huduma hiyo. Kwa mujibu wa kikao cha leo cha wananchi hao kilichokutana kujadili tatizo la maji, wamedai kuwa wamekuwa wakifuatilia huduma hiyo DAWASCO bila mafanikio licha ya matangazo ambayo yametolewa na kampuni hiyo yakiwahamasisha wateja wapya kujiunga kupatiwa huduma hiyo.
Kama mnavyoona fomu ndo hizi hapa, tumejaza na tumefuatilia DAWASCO, lakini kuna usumbufu mkubwa. Tumeshachimba mitaro lakini bado wanakataa kuja kutuunganishia maji. Hatujui tatizo ni nini, na sisi kama wananchi tunaishi katika nchi hii na tunaishi katika mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini bado tunaishi kama vile wananchi ambao tuko kijijini kabisa.
Na pia tunapata magonjwa ya UTI kila siku. Tukienda hospitali, kila mkazi hapa akienda kupima tunapata UTI. Kwa hiyo ndio maana kilio chetu tuliposikia DAWASCO wanataka tujiunganishe tuweze kupata maji ya bomba, tulihamasika sana.
Ni kwamba meneja sisi tunampa siku ya kesho Jumatatu, asipotuletea taarifa wananchi wa Butiama tutazidi kusogea mbele. Kwa waziri tutakwenda, kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli tutakwenda. Hapa ni kazi tu.
Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuwapewe maji safi na salama, kupunguza magonjwa, vipindupindu, vichocho na UTI na kila kitu. Kinachoshindikana hapa ni kitu gani? Wananchi wako tayari kufanya kutoa huduma. Wamesema wanahitaji wateja. Wateja ndio hao wako zaidi ya 100. Lakini nashangaa DAWASCO kinachoshindikana hapa ni tatizo ni kitu gani?
Mtazamaji, kama unavyoona hichi ni kisima cha kwa Masanja, na haya ndio maji ambayo wakazi hawa wa Mloganzila katika eneo hili la Butiama wanayatumia. Ni maji ambayo hayafai kabisa kwa matumizi ya kibinadamu, lakini hawana namna, inabidi wayatumie vivi hivi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kibinadamu. Nikiripoti kutoka eneo hili la Mloganzila, mimi ni David Ramadhan, Channel 10.